Kama ufahamu ni kwamba nyota wa muziki na filamu kutokea nchini Marekani na dunia kiujumla, Tyrese Gibson, niko sawa Sarafina?
Mhm.
Yes, yupo nchini Tanzania akila bata pande za Zanzibar, na hili swala tumelifahamu.
Waja leo waondoka leo.
Sasa huko Tanga sasa, yuko Zanzibar, Zanzibar.
Zanzibar, Zanzibar.
Umeelewa? Na hili swala limefahamika mara baada ya mwenyewe kupost kwenye Instagram yake akiwa pande za Zanzibar. Lakini sasa jambo ambalo limetuweka hapa ni swala zima ambalo yeye Tyrese ameandika kwenye hiyo post ambayo inamuonyesha akiwa pande fulani za Zanzibar, pande za kwenye maji nini, akienjoy, umeelewa sijui. Tyrese katika maelezo yake alichokizungumza ni kwamba kwenye TV za, I mean kwamba watu ambao wako nje ya Afrika wakitazama kwenye TV wakionyeshwa mandhari za Kiafrika, mara nyingi sana kama sio mara zote huwa wanaonyeshwa mandhari ya wanyama tu. Is like kama Afrika kila sehemu kuna wanyama tu. Kumbe kuna maeneo ambayo yako vizuri na pale yakaitaito kabisa Zanzibar. Google akamwambia kabisa Google sehemu hii Zanzibar, moja kati ya sehemu ambayo ina vitu vizuri tofauti na vile ambavyo wamekuwa wakitazama akiwa zake Marekani kule, akiwa zake Amerika kuangalia, kwa sababu wanasema kwamba kule mara nyingi sana huwa wanaonyesha wanyama.
Yo, kupitia Instagram yake ameposti video ambayo sikuna ile section unaandika kwenye video tu pale unaweka maneno. So ameweka maneno kwamba you see the clearest water and it's not in Maldives. Hii ni sehemu ambayo watu wengi wanaendaga kupata raha na nini. Yaani unaona maji angavu kabisa, unaona maji yenyewe yalivyo ya blue.
Yes, yeah.
Sasa wewe unaweza ukafikiri ni Maldives lakini ni Zanzibar. Alafu akasema, akaandika pale unapogundua kwamba wamekataa kuonyesha mapenzi ya kweli, I mean mapenzi ya kweli kwa Afrika. Alafu kwenye caption akaendelea kwa kuandika, Google sehemu hii ya maajabu inaitwa Zanzibar Africa na inapatikana sehemu ya Afrika inaitwa Tanzania. You feel me?
Yes.
Anasema hawa wote wametuweka kwenye giza na wamefanya hivyo kwa sababu maalum na wameweza kufanya hivyo, lakini sisi tuko hapa Amerika tunaona tu wanyama kupitia TV zetu. Yaani TV zetu zote zinaonyesha wanyama kwa Afrika huko, lakini anasema hawakutaka hata mmoja wetu aelewe kwa ukweli kuhusu utajiri na uzuri wa Afrika.
Kwa Afrika, yes. Yes.
Unaona? Tyrese Gibson ni moja kati ya mtu yoyote ambaye anamfuatilia Tyrese atakuwa anajua kwamba Tyrese anaipenda sana Afrika. Back in days, sikumbuki mwaka, aliwahi kumposti mheshimiwa DC wa Temeke pale Jokate Mwegelo. Afu yes, amewahi kumposti Jokate Tyrese. Alafu akaandika Beauty of Africa. Back in days, sidhani kama hiyo post bado ipo kwenye Instagram yake.
It's like tuna kwa sababu mimi ndo mara ya kwanza unaniambia aliposti, is like ni watu wanafahamiana ama aliposti maybe picha alikutana nayo.
Nisikilize mimi uone kama utapotea. Yaani aliposti kuonyesha wanawake wa Kiafrika walivyo wazuri. Sio kwamba walikuwa wanajuana. No, labda kama walijuana baada ya ile post.
Baada ya ile post, yes.
Lakini alimpost Jokate, nakumbuka mimi nilikuwa kwenye show kipindi hicho nafanya radio. I was like, oh, what?
It's Tyrese Gibson, Fast and Furious star.
Tyrese Gibson? You guys, you really? Like for really? So yeah, Tyrese ni moja kati ya watu ambao wana praise Africa. Yaani moja kati ya watu ambao wanaamini Afrika kuna vitu vizuri. Alafu watu kama wanavi-ignore ni Tyrese.
Addition kwa mtu ambaye afahamu ni kwamba Tyrese ni Muislamu pure kabisa.
Oh yeah? Oh yes.
Yes, na ameonekana zaidi ya mara moja akiwa anaenda kuhiji akiwa katika mavazi ya Kiislamu.
Maka kule.
Yes.
So yeah, Tyrese anajaribu kuendelea kukumbusha umma kwanza. I mean kwamba kama mnafikiri Afrika kuna wanyama tu, mnaweza mkaenda kule, kwa sababu let me tell you one thing. Ni sasa hivi watu ndio wameanza kuja huku Tanzania, wanaenda Zanzibar.
Yes.
Walikuwa wanaenda Serengeti, wapi? Even your dadako nani Camila Cabello, si ameenda mbuga za wanyama?
Camila Cabello, yes.
They don't know kwa sababu hawaonyeshwi.
Ni kwa na Sarafina, kuna kitu kama nimekipata, huenda ikawa sio tusiwalaumu akina Camila kwenda kukule, ni kwa sababu mostly wanakuwa wanaona vitu vile, kwa wanavyokuja huku anakuja kwa kitu kimoja tu kwamba labda nitaenda Mountain Kilimanjaro, then baada ya hapo
Hawaonyeshwi. Si unamwona Camila? She's not black.
Yes.
Ni mzungu, you understand?
Ni mzungu, yes.
So black always wata find a way kurudi kwao. Yani me I'm black by origin, African.
By origin, yes. Na nime
So I have to know uzuri wa Afrika. So ata dig.
Hata Camila kama ukienda kwenye origin yake, nafikiri akienda kule hawezi kwenda, sema wenyewe hawajakumbwa na hili janga, labda kufichwa fichwa kwa vitu vyao vingine.
Yes.
So they know. Lakini kwa Mwafrika yoyote, labda tu kama awe addicted na yale mambo ya kufichwa fichwa sijui wanyama, lakini oh, umetua Tanzania, you should go to Zanzibar, hakuna matata.
Hakuna matata.
Tunaelewana sijui. Afu leo umevalia hiyo kofia ndio yanakuja mambo ya Tyrese kusifia Afrika.
Mambo ya Tyrese, hii nimevaa tunaita nini? Uroyotua. Tunamsupport Mama Samia Uroyotua fulani hivi.
Hivi Royal Tour ilionyesha mpaka Zanzibar, unakumbuka?
Yes, ilionyesha.
Inaweza ikawa ni matunda ya Royal Tour. Na nafikiri moja kati ya kitu ambacho Royal Tour ilikuwa ni goal yake ni watu waone uzuri wa Zanzibar sijui wapi.
Lakini pia Sarafina, moja kati ya vitu ambavyo inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu ni kutupa Zanzibar. Moja kati ya sehemu ambazo sometimes huwa taarifa haziji tu huku, lakini ni kwa sababu mimi na watu kule, ni sehemu ambayo kuna mastaa wengi sana ambao wanaendaga.
Wewe una watu. Wewe una watu.
Na watu ambao wanafahamiana nao. I mean, watu wanafahamiana nao.
Acha mimi sina ubaya na wewe. So yeah, Tyrese nazidi kusema kwamba ni moja kati ya watu ambao wanapigana sana uzuri wa Afrika uonekane.
Yes.
Yaani wanapigana sana sana uzuri wa Afrika uonekane. Ndo kama nilivyokuambia, aliwahi kumpost Jokate na bado ali target Afrika kwamba wanawake wa Kiafrika walivyo wazuri. Leo hii Tyrese huyu huyu anarudi kusifia kwamba Afrika ni nzuri na ina utajiri mkubwa sana, lakini wamerefuse kutuonyesha uzuri huo. Na pale unapogundua kwamba wamekataa kuonyesha mapenzi kwa Afrika, basi unatakiwa uingie front kuonyesha mapenzi kwa Afrika. Mimi najisikia raha mwenzenu, sijui hata kwa nini, ila naona raha, yani raha raha tu zinanizunguka.
I wish kitu kama hiki kingekuwa kinafanyika na watu maarufu ambao they are, tunasema
Mark it from me. Naona comment ya Mwana FA hapa anasema King, karibu sana Tanzania, karibu Tanzania. Ameweka bendera ya Tanzania.
Bendera ya Tanzania, yes, Mwana FA.
Huyo ni nani? Ni Mwana FA. Lakini pia Ewiwato, anaitwa Ewiwato, sijui ni nani huyu, ila ameandika Mother Country, nafikiri anaishi mbele huyu.
Yes.
Anasema asante sana kwa kuichagua nchi ya Tanzania na kuielezea hivi. Anasema it's time to bro out Tanzania.
Yes.
Lakini pia nimeona watu wengi sana wamemkaribisha Tanzania. Kuna huyu hapa kaweka bendera za Tanzania tu, anaitwa Malina Official. Kuna Baby Ake amesema type location. So watu ni kama wanataka kuja. Alafu unajua mastaa wana nguvu kubwa sana. Lakini kuna mtu anaitwa Happy Hani, yeye ameandika Uganda, ameweka bendera ya Uganda, ameandika Kenya, ameweka bendera ya Kenya, ameandika Tanzania, ameweka bendera ya Tanzania, afu akaandika East Africa au Afrika Mashariki, it's my home, thank you. So umeona ile point nilokupa? Watu wanafikiriaga East Africa ni nchi tatu, lakini ni tano.
Yes. Ni tano, yes.
Technically ni tano. Lakini huyu ameandika tatu, sio issue. Lakini kuna mtu anaitwa NM 888 anasema karibu sana tena sana Tanzania. Kuna Shodim ameandika Tanzania. Yani oh my God, I'm so excited na comment na mimi. Na naweka bendera.
Lazima ukacomment pale limadi kuonyesha love, kwa sababu yeye mwenyewe ameonyesha love kwetu sisi.
Yeah.
Umeelewa, ni moja kati ya watu ambao wana title kubwa sana, ameonyesha love pale, ametarget Tanzania, Zanzibar. Why not sisi wenyewe tusiende tukacomment pale tuonyeshe and to respond kwamba yo bro, ulichokifanya sisi tumekipokea kwa mikono miwili ulichokisema.
Yeah, sure. Sema unajua ni watu wengi sana wamewahi kufika Tanzania, lakini Zanzibar nafikiri hawakuja au hawakuona umuhimu wa wenyewe kupost. Naamini watu wengi wameenda Zanzibar ila hawajapost.
Ndio hicho ambacho nilikwambia kwamba kuna mastaa wengi, watu ambao wana title kubwa sana wamefika Zanzibar. Sometimes taarifa zinachelewa kufika and sometimes zinakuwa hazifiki kabisa. Lakini kwako wewe mwanafamilia wa Rick Media, kwa hiki ambacho wamekiandika Tyrese Gibson, star wa filamu za Fast and of course ni filamu nyingi.
Ana movie yake mpya inaitwa The System.
Yes.
Bonge moja la movie.
Yes, kama ni mfuatiliaji wa filamu za Fast and Furious, kuna mwamba fulani hivi black anakula bullet sana, ndio mwamba ambaye tunamzungumzia this time, ambaye yuko pande zake za Zanzibar na amezungumza kama kuachana watu ambao zile TV ambao zinaonyesha mambo ya Kiafrika kwamba yo bwana, Afrika hakuna wanyama, tuko na vitu vingi sana. Hem, jaribuni kuonyesha na hivyo vitu ili mradi watu waweze kufahamu kwamba Afrika Kuna sehemu nzuri pia.